TikTok is not for the weak. If you know you are a weak vessel, toka hapa. Enda Facebook ukakae huko. Na kina Karangu wa Muraya, the turban guy. Na by the way, Oga OBINNAH amechoma. Oga OBINNAH who advises you too, because the same person advising Oga OBINNAH is the same person advising Ruto. Mtu ametoa receipts za 2022. Na uko hapo kutuambia ni uongo. Na unaongeza pombe juu. Oga OBINNAH. Sasa wamekukamata hivi. Unaona vile mtu anakamataga balls hivi. Sasa umekama tulia, tulia. Mke wa wenyewe ni sumu. Yes, hata bwana hakwangi samaki ama maziwa. Utaipata kwa bloggers as well. Huyu anatafuta kazi aende, huyu anatafutia watu kazi aachane na watu hapa. Kioi, are you gay? Me. Kijana, huoni vile niko alafu unaniongelesha hivyo? Nitapita na wewe mbio sana. Wachana na mimi kabisa. Ukiniona hivi, lakini you are good looking. Thank you. You look sharp today. Oh, I really look sharp? Is this the definition of being sharp? Unajua nikivaa hivi watu wanaanza vita. Hi, Prezo Logistics. By the way, we have his house warming this July. We are coming. Great for you. Nancy Milanoi anakutafuta, ako India. Who is Nancy Milanoi? Nancy Milanoi comes from jina wa Masai. Wow, thank you. I saw you today at Mlolongo Quickmart. Oh, really? Yes, I came there. I came there because I was having my kids' birthday. Initially like this. Hello? It was initially like that, but right now, oh, right now it's cool. Right now it's cool. Imetengenezwa vizuri sana. Okay. Yeah, about tricky, siwezi waonyesha kila kitu hapa. Looks amazing. Thank you. Yeah. I went to Impala Glass. And they really did a good thing, though it's very expensive. Hi Kuzo, hello, how are you? Hi cousin, see you join Brian. Brian amehang. Hi MC Kayeye, uko poa? Brian amehang, so sikuwa na option. Akirudi nitaenda. Si ni sawa? Nice shirt color. Hi Kuzo, me. Thank you. Hi, how are you? I be trendy. You good? Hello, why didn't you respond to my Mesopira? Did you check if I'm okay? Did you check if I'm okay? I didn't. You didn't check on me whether if I'm okay or not. So today, niko na nini ya 100,000 eh? Niko na inaitwaje? Niko na budget ya 100,000. Sijui kama mtanisaidia kwenda kuraise pale kwa milio 100,000 very quick. Mimi sijakula. Nimekuwa na stress all along. But sasa niko sawa. Si twendeni saa hii kwa mili, twendeni saa hii kwa mili target ya 100,000. Twendeni hapo target ya 100,000 very fast. Twendeni mkanisaidie, alafu tuendelee. Si sawa? Nataka 100,000 pekee because kesho we have a mega mchango there. We have a mega one, a bigger one that we will invite all TikTokers watafunga live wakuja hapo. Anarudi kwa hao, sawa, wacha arudi kwa hao. Ametoka kidogo. Okay, sawa. You need to take care of yourself. Eat Kuzo. Sawa, sawa, sawa. Umsaidie kummoderate. Sawa. No, but I will not be a moderator there. We will just have to tutaongea tu. Mimi sitaki kwenda hapo kuanza kuchukua vyeo. Siweke braces kwa meno, hakuna shida. Mimi sijakwambia uende ukakaze kinembe yako hii imeshrink. Mimi sijakwambia. Sijakwambia uende ukakaze kinembe yako iache kulalalala ovyo ovyo.
Kama imepatiwa Piriton. Wachana na meno yangu vile iko. Wewe chukua yako. Sawa? Chukua yako. Umpe 30 minutes. Sawa, sawa, nitampatia 30 minutes, no problem. Eh? Unakuja kunitisha kwa comment section kuhusu meno zangu. Na hiyo kinembe yako haiwezi hang kwa hii meno because sio ngumu. Nikome. Nikome sana. Nikome. Mimi naitwa Peter Kioi. Comeback moja tu yenye nakupatia, unaenda kuuliza wazazi kama wako hai. Unapigia your mom. Mama, you okay? We. You don't know Peter Kioi. Unafikiri wengi hapa ni vile hawataki kusema, wanaweza sema lakini wamenyamaza. Si kwa sababu wanakuanga wajinga. Silence is resilience. Okay? Umesikia? Wacha kutoka huko kule umekunywa uji kwa boyfriend yako unakuja kuanguka kwa comment section yangu, na uko na boyfriend hawezi nunua pads. Ndio maana yake unanyesha mpaka kwa comment section yangu. Nikome sana. Nikome. Sawa? Ehe. Sawa? Hapa ni kwa MVP, we don't joke. We don't joke. Umeenda kwa boyfriend yako mwenye anatumia mihadarati huko zenye hazieleweki, alafu unakuja hapa kuanza kunisumbua. Unakuja kuniharia kwa comment section. Am I the reason why your husband is cheating on you while lying on you? Kumpafu wewe. Toka hapa kasia. Toka hata kabisa. Punda wewe. Si hata punda mulia, ile punda inaenda kubeba mizigo shago. We, nikome sana. Nisikuone. Na hizo nguo zako nimekuona unakaa kama wafuasi wa War. Umevaa nguo refu inakaa kama wewe ni curtain raiser. We, nikuone tena ukijaribu kuniongelesha ongelesha hapa na umevaa nguo mix and match hapa. Pink, yellow. Ukitembea unakaa kama gari ya nini? Na kama zile Subaru zimefanyiwa nini? Zimewekwa wrap. Ukitembea kwa town kila mtu anakuona mpaka vipofu. We! Nikuone tu ukiendelea kunichokoza kwa hiyo comment section. Unafikiria hapa ati nitakanyaga na Kikuyu? Kiswahili yenye utasikia tu vizuri na uniache. Nikuone. Unanitishia. Unatishia Peter Kioi wewe, kwani uko na wazimu kwani? We! Usiniletee ujinga. Rishka Munge Joy napeleke huko mashavu zake zimelala chini, unaweza fikiria kama ni chura iko na mimba. Rishka Munge ndio mwingine. Wendeni mkaform fellowship na huko auzie mashamba 99K. Sijui hiyo 1K inakuanga ya kufanya nini, sijui kama ni Illuminati. Mtu anakuuzia shamba 99K ni kama anauza mkate. After umekaa 1 year kwa hiyo land unaanza kuletewa receipt za kuhama kwa hiyo shamba na ushajenga. Ushajenga kwa hiyo shamba. Unafukuzwa, una makao tena. We, nikome. Mnaambiwa iko mgoda maguta maguta. Ukifika huko unapata mjengo. Iko timechapa. Brian amefika, sawa tunaenda. Brian anakuita. Sawa, tuendeni huko kwa Brian. Nimevaa hivi ndio nikukutana na wewe kwa hiyo comment section ya Brian ukinipasha, nikupashe.
Opa. Guys, can you imagine what happened? I took her down.
ول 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 ول.
She came back. The naughty cat, she came back. Kitchen counter. You are not allowed. Welcome, guys. How are you? Faisal and Peter. And Alaska.
هي أحلى.
We are four now. We can play 2 versus 2. I play with Alaska.
Mkatafuta anabenta na hizo mapaka zenu zinakaa kama Illuminati. Mpaka inakutolea macho hivi mpaka usiku unaweza ona kama ni nightmare. We! Msisumbue. Hebu cheki kama naitwa Mzungu Brown. Nilikuwa nafikiri wako na pesa lakini wanakesha live wakicheza game. Sisi tucheze na nyinyi mcheze na mmetucolonize. You are colonizing us twice. Mlalifua kada mbweha nyinyi. Ameanguka. Oh, ametoka.
Ametoka, atakuja leo, lazima tuchange. Ana come through. Nita kijana kingine hapa kanakaa kama kamsichana. Nakwanga kama kana anakuwa anacheka cheka hiyo kila saa akiwa jikoni. That's what he does for a living. Kucheka for a living is what Alois Wamwai does. Kwa gari atakuja. Oh, sawa. Si niko hapa kumngojea. Hi cousins. Najua hivyo ndio mnaitana mkitaka kukulana. Hi cousins. Na mnaenda DM. Hi cousins. Hi cousins. That's what you do. Kwanza wanawake wa TikTok nimewaambia. Uko sawa, take food first. I will. I will take care of myself before you take care of me kwa comment section. Huh? Peter, you are good. Nakupata huko. Ni watu mnataka kioi. Kukuliwa ni constant. Nataka kazi kwa Kanyari. Si uende kwa Kanyari. Kwani umeona hapa ni kwa Kanyari hapa? Umeona hapa ni kwa Kanyari? Nataka kazi kwa Kanyari. Kwani mimi ni mke wake unaniandikia appointment hapa? Eh? We. Sauti ya dhahabu ako hapa. Sauti ya dhahabu na kuonanga ukiimba huko. Na kuonanga. Nataka kazi kwako. Kuja unioshe matako. Calculate the diameter circle below using the form 2 students are here. Wamekuja kuonesha ujinga yenye wamefundishwa kwa biology kuhusu sex. Go and learn how to make love and come back. Unaandika nini hapa kwa comment section and find the diameter? Uenda Facebook mkatype huko amen ama mkufe. Uchorewe picha ya mzungu mwambie ni Yesu alafu uandike hapo chini amen. Amen. Doomed minds. Doomed minds. If your mom is alive, type amen. Mnaandika amen 3,000. Ndio mnakujaga TikTok kuuliza ni nini inaendelea. Huku ni kwa wabaya, wakora. Huku ni kwa wakora. TikTok is not for the weak. If you know you are a weak vessel, toka hapa. Enda Facebook ukakae huko. Na kina Karangu wa Muraya the Turban guy. Na by the way, Oga OBINNAH amechoma. Oga OBINNAH who advises you too, because the same person advising Oga OBINNAH is the same person advising Ruto. Mtu ametoa receipts za 2022 na uko hapo kutuambia ni uongo na unaongeza pombe juu. Oga OBINNAH, sasa wamekukamata hivi. Unaona vile mtu anakamataga balls hivi. Sasa umekamata, tulia, tulia. Mke wa wenyewe ni sumu. Yes, hata bwana hakwangi samaki ama maziwa. Toa kofia. Kwa unaona nakaa aje bila kofia? Sinakaa tu smart. Na hata nisipokaa smart kwako we Kino. Nisipokaa smart kwako, si niko na mwenye aliniona ni smart. Wewe unaniambia nivae smart, niweke braces, nikuwe smart, nitoe kofia, nikae smart. Na ujue kuna wewe mwenye uko kwenu umeoza mpaka umekuwa mwanaume kwenu, karibu unaitwa Abraham. Umeozea kwenu, si kwako, kwenu. Kwa mama yako, mnang'ang'ana na mama yako kupishana jikoni. Hivi, akivaa towel na wewe umevaa sindiria. Mnapishana hivi, hivi, mnabishana na mama yako kwa jiko. Na unakuja kuniandikia kwa comment section na hiyo simu itazima saa hii. Hiyo simu boyfriend yako hajalipa.
Mambo.
Unachekanga for a living.
Unataka nilie Peter Kioi? Ukoaje?
Leo upigani na masufuria.
Ah ah, nilioa.
Okay, tell me about that kwa part because the last time niliacha wakikudate. Ndio hii kitabu nimechukua sasa. Si kuna jamaa alikuwa na kuclaim. Acha nikukumbushe.
Ati kuna jamaa alikuwa anafanya nini?
Alikuwa na kuclaim huku.
Kuniplay.
Kukuclaim.
Kunitaka?
Eh, ndio maanake ulitoa hizo dekas, ulikuwa umeweka ni decos ama ni dekas whatever.
Hapana, sasa nilihama kitambo Peter. Si ile nilikuwa ile nyumba ingine huko Kahawa Sukari.
Good for you.
Mm. Nilihama kitambo. Umekuwaje?
Niko sawa.
Mbona unaniangalia hivyo na macho yenye ni kama mbona unaniangalia ni kama umeshtuka?
Kusikia umeoa.
Kwani kuoa ni mbaya? Si wewe pia ulioa?
Eh,
Eh, si ni mzuri? Ama uamini nimeoa?
asante. Na kwa wapi tumsalimie shemeji?
Wacha atoke kitchen akuje. So unacheka nini guys? Mnacheka nini? Ako kitchen, wacha atoke kitchen akuje.
Mlete, unamficha kama bangi kwa nini? Kwani ni RD?
Anakam. Anakam, anakam.
Muite tumsalimie shemeji. Nataka kumgift. Hebu muite.
Sawa, acha malize.
Kwani tunangojea hapa mke wako amalize kupika, kwani anapikia TikTokers?
Unataka kumgift nini?
Simba.
Kioi ako smart. Sawa, acha akuje. Umemaliza?
Umeoa nani na asikie ni karembo?
Ati Karembo. Karembo ni nani?
Mimi sikuamini.
Karembo aje sasa? Karembo si ni Charlie. Niamini, si wewe ni best yangu.
Si umuite.
Niamini. Wacha akuje.
Muite. Na sasa nani kwa hiyo nyumba mwenye atachek responsibility of masculinity?
Si mimi.
Ukiwa hivyo unajiwekaeka hivi kama mchele ya pishori imepikwa.
Niko sawa, niko sawa Peter, niko sawa. Unaona si niko sawa?
Okay.
Mm.
I see.
I'm okay, I'm very okay. Niambie lakini.
Na kwani ndugu yako?
Hmm? Ati na kwani
Nimenyamaza. Unamjua Kindiki, Kithure Kindiki?
ndugu yangu amefanya?
Nilijua tu ni ndugu yako. Ndio deputy president wa Kenya.
Eh, namjua.
Oh.
Mm.
Sawa, nilikuwa tunataka kuona kama uko sawa na unapumua. Si uite bibi yako basi.
Ah, by the way ni brother yangu. Si nilikwambia last time. Si last time uliniuliza nikakwambia ni brother yangu.
Una mke tena amedisappear?
Sina. Time itakuja tu, time itafika tu. Si ndio?
Na mbona unakaanga hivi hivi, unajiweka hivi umelegea? Ni nini? Mimi natakanga nikukuongelesha unaongea kama mwanaume. Like having that possession of a man.
I'm always shy, nakwanga mshy.
Shy?
Mm.
Sawa.
Mm. I'm always shy. Usi. Kwa unataka niongee aje Peter Kioi?
You are shy before another man.
No, I'm always shy. Generally nakuanga mshy. Mimi hata tunaweza patana na wewe na nijifiche. Mi I'm always shy.
Na mke wako tutamuita aje?
Si ataitwa mke kwa nini?
Sasa mkikuwa watu wawili shy kwa nyumba,
Ah ah. Sasa ukiwa na bibi yako utashai aje? Mwenye mnalala naye kwa kitanda moja utashai aje?
nikuulize swali.
Ah,
Unaweza oga na mke wako?
why not?
Unaweza kulania kwa balcony?
Tunaweza.
Na kwa barabara bend over.
So unaniuliza kenye umewahi fanya? Umewahi fanya vitu unaniuliza?
Ile nimebakisha ni kwa choo ya kanjo.
Hebu zima hizo lights za huko. Oh, mi asiwezi. Si kuna vingine, kuna vitu zingine ni private. Sasa kama vitu kama sex hizo ni private.
Kwani wewe ni paka?
No, hizo ni vitu zinafaa kufanywa bedroom peke yake.
So mwezi fanya kabisa juu ya meza.
Meza.
Hata juu ya sufuria. Si anabenta alikuwa anaingia ndani ya sufuria ya kinyonga, kwani hukumuona?
Sasa unajua anabenta ni anabenta.
Sasa utakuwa tunafanyia bedroom huko, mnasema
Unajua place tamu, nilikwambia place tamu, enda kwa kibanda. Hapo ndio utaenjoy vizuri sex. Enda kwa kibanda hapo.
Kwa kibanda ni private.
Hapana, sasa that is the best way to enjoy sex. Kama unataka kuenjoy, enda kwa kibanda.
Ushaifanya kwa kibanda?
Nini yangu ya kwanza tulifanya kwa kibanda.
Mkalala tu hivi kwa kibanda kama nyoka, sure.
Hapana, kwani kwa kibanda tena umezima isimu tatizo? Kwani kwa kibanda si kwani si ana nini? Anainama.
Anainama ama anakaa hivi kama ngamia hivi. Anainua juu.
Si hivyo. Kumbe hata unajua hivyo.
Ushaikuwa na mwanamke mwenye anainua hivi, anajikunja hivi, anakaa kama salamanda? Na kujianua hivi.
Nishawahi. Nimekwambia mimi
Unamuinua hivi, unamuinua hivi, alafu analala hivi, kichwa inatokea hivi, alafu unamshika hiyo kisogo hivi. Unajua hivyo? Unamshika kisogo hivi.
Tena.
Alafu unamnyonga mpaka anaisha pumzi. Unamnyonga mpaka hewa inaisha, unamnyonga kama unamuua. Hiyo inaitwaje hiyo na English?
Hiyo ni gani? Hiyo ni mpya?
Ai.
Hiyo sijaisikia.
Na ingine unambeba hivi, unamchukua hivi kama gunia ya maharagwe, unamwekelea hapo hivi juu yako huku umesimama. Alafu yeye anadunda tu. Kama sasa kama ni wale wamezoea sana atasema inda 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 inda.
Sasa Peter Kioi, nikuulize, vile umevaa suti hivyo uko smart na unaongea vitu zenye unaongea hata ifanani na vitu venye umevaa.
Ngono imehalalishwa, iko kwa Quran na iko kwa Biblia.
Hey, lakini hata hivyo si basi uvae basi t-shirt basi ndio tuongee hizo story.
Kwani unataka kuona nini?
Sasa ukivaa suti hata mtu akikuja aangalie aseme huyu jamaa ndiye anaongea hizo story, hawezi kuamini.
Kwani do you think I care about what people say about me?
You don't care but you don't look like.
Wewe kwenda huko na hiyo holiness yako hapa, toka hapa. Nyinyi ndio wale mnaendaga mpaka mnatomba watoto wa shule na mnakuja kuniambia hapa, hizo vitu unafanya hazieleweki, hizo vitu. It is normal. It is very normal. It is very normal. Hizo vitu ni kawaida. Kwenda kwa kibanda, si niliwaambia mimi jirani yetu alitupata huko nje nikiendelea. Shwa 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 shwa. Na beba alikuwa busy. Alikuwa huko. Mpaka tunafanya chuma ya balcony inalia kwe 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 kwe, tuking'ang'ana. Watu wanafikiri ni vita, jirani mmoja akakuja, katuangalia. Mimi nikamuona jirani. Haikuanguka juu nimemuona, tuliendelea. Kamaliza, unakuja, unampanguza vizuri, unamuosha, unamweka kitanda, unampaka mafuta, unammasaji miguu hivi. Unakula kula. High fitness. Thank you. Wewe. It is normal. Normal. Jirani yeye sio shida zake tuangalie. Siku nyingine tukaenda Mombasa Road, tukakuja tukafika katikati, tukaona hapa hatuwezi fika nyumbani.
Babe, niokote ile kitu kwa huko chini. Na sasa hakuna panti, ni kuzuri. Akinama hivi unamwambia kaa hapo hapo. Bas, tunaendelea. Mtu wa truck anasimama, anaona, anaenda. That is no more. Wacheni kujifanya hapa. Oh. Hawa wanawake wanajifanyanga, oh, wanajifanya maumbwakini, they are very holy. Ndio mkifika huko kwa kitanda anajikunja kama nyoka. Babe, nifanye kama unaniua. Mpaka unasikia mifupa kaka. Babe, separate me from my abdomen. Babe, do this. Acha niingie chini ya kitanda. Ati hawa ndio wanaume tunapelekea wazazi. Wewe mzazi wako mwenyewe ni msherati kukushinda. Kwani kama sio usherati angekuwa ungekuwa hapa? Ati hawa ndio wanaume tunapelekea wazazi. Nipelekee kobe, uniambie ndio mama yako basi nikuvunje mbavu nayo. Ati oh, hawa ndio wanaume napelekea wazazi. Tena tunakaa tunaongea vizuri. Juu nikija kushindwa na kazi utaenda kwake mwambie mama, unajua huyu hapa form. Si wanawake mnakuwa na hizo talks. Mnajifanya hapa. Mnaringa sana nyinyi. Ati ya ndio tunapelekea wazazi, unaenda huko umevaa dera inatingisha mbele ya makazini zako wanakurepa. Unakuja kutuambia hapa ndio wanaume tunapelekea wazazi. Kwanza ukija ku address comment section kama wewe ni mwanamke, angalia kwanza kitu umeweka kwa DP. Nitakuchamba nayo. Hebu mtap. Tap. Tap screen. Hi. Mwingine ameniambia hi wa home na akaweka sura hivi. Unanikasirikia nini na siku nikuoe? Kwa nini unanikasirikia? Hi cousin Okaro,